Wabunge msilale, lale lale, wabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kama mtu ambaye nimetoka Western, lakini mimi ni mtu wa mlima, kwa sababu huku mlimani ndio kila kitu changu kipo. Ningependa kusema hivi kuhusu Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua. Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua, wakati unapanga mambo yako ya Nairobi County, wakati unapanga vitu zako za Nairobi County, naomba kabisa kwa imani usitiliwe uoga, usiogope. Tunajua kwamba biashara Nairobi, 90% of business people ni watu kutoka kwa mlima. Wakati unasema kwamba watu waende kulinda mali zao, nadhani watu wanakumisquote. People are misquoting you, Bwana Rigathi Gachagua. Do not fear. Do not fear. Usiogope kusema ukweli. Tunataka the governor atoke kwa United Opposition, kwa sababu tumeona nyumba ambazo zinabomolewa pale Bahati, zinabomolewa sehemu zingine. They are targeted. Tunajua nyumba ambazo zinabomolewa, there are places where most people wenye wanaishi hapo ni watu kutoka kwa mlima. Na sisi tunasema hivi, Bwana William Ruto President, ulipewa uongozi, ulichaguliwa na majority of people wa mlima. Tafadhali have mercy on them, have mercy on them. Wacha kufinya watu wa mlima. Sisi kama watu wa mlima, we are coming to take Nairobi. Na Bwana Rigathi Gachagua anaposema kwamba tutaenda kulinda biashara zetu Nairobi, hakuna haja. Najua kuna jamii fulani watu hawako Nairobi na mnawatengenezea nafasi, mtengeneze affordable housing, muwapatie affordable housing ili wakuje Nairobi, ndio hata muweze kuanza kupata ma MPs na tunasema hivi watu wa mlima, Bwana Rigathi Gachagua, ongea bila uoga, watu wako nyuma yako, na you are the only person tunakufananisha na the late Raila Amolo Odinga. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nikuja kuzungumzia mambo ya Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, LSK imekuwa kama referee. LSK imekuwa the voice of the oppressed. Wewe ni wakili, umesoma, you qualify to be a judge, unaheshimika dunia mzima. There is no way, there is no way the damages can be announced. Wanaweza tangaza judgment bila kusikiza case. There is no way wanaweza solve issue. And Bwana President Ruto, you cannot solve Kenyans problem by throwing money on people. Hautatatua shida za hii nchi kwa kurushia watu pesa kwa mikono. We want justice. Tunataka kesi ifanyike, tujue nani aliua nani. Mulisema the goons walikuwa opposition, tushike hao magoons, sheria ifanyike, ndiyo judgment itoke, ndiyo compensation. Wanabunge oye! Nadhani mnakubaliana na mimi kwamba hakuwezi kuwa na compensation bila kufanyika kesi, hakuwezi toka judgment na kesi haijafanyika. Wanabunge oye! Bwana Faith Odhiambo, madam, nakwambia kutoka Bunge la Mwananchi Githurai kwamba sisi we are disappointed in you. Resign or we will impeach you as the Law Society of Kenya, kwa sababu you cannot stand here and let me tell you this for free. Look at the waves of the Kenyans. Anybody mwenye anaenda kuside with this government, that person is going to be resisted by the people of Kenya. People will not listen to you. Nawaambia tafadhalini, let us solve issues, tutatue issues chini.
Si kutatua issues kwa kutupia watu pesa. Tusifanye mambo ya mauaji ya vifo za Wakenya kama kura za Malaba ambapo mmenunulia watu soda na mkate na wanachagua mtu mwingine. Mimi ningesema hivi, Bwana President Ruto, you are dishing out money. Today the chiefs wamekuwa huko kwako, the assistant chief na Ligurus, hizi pesa una dish out Bwana President Ruto, mbona usiweke policies? Wa madawa haiko hospitali. Hapa penye tumesimama Githurai, as we are speaking now, there is no hospital that is functioning that is for the government. We are saying hizi pesa you are dishing out for 2027, and Kenyans be warned. Kenyans be warned. Huyu jamaa akipata second term 2027, hizi pesa zake atazirudisha. Kenyans be warned, akipata 2027 hizi pesa atazirudisha. Naambia Wakenya kwa Oye.
Bunge oye! Mimi ni Mkale one term na nimerudi tena. Cha kwanza nataka kuanza na issue ya Mr. Cherargei. Cherargei amewekwa hapo muda kidogo, akadhani yeye ndio kusema Kenya hii. Kenya hii ni wananchi ndio kusema, sio Senator Cherargei, kwa sababu wewe vitu vingi ni kama Ruto anakutuma kuongea. Cha kwanza, wacha kutumiwa kuongea maneno, ongea ile kitu unajua. Wewe unaanza kusema ya kwamba eti sisi tutakuwa two term, two term itatoka upande gani? Ndio unajigonga kifua ukisema two term, two term, two term, two term itatoka wapi? Na ni hali wananchi wenye wa Kenya wenye wanaumia lazima waimake iwe one term, sio two term ndio unasema. Hiyo ni ya kwanza. Mambo ya kusema ati opposition sijui opposition sijui iko less sijui less, wacha nikwambie, unaweza kuwaona wako na udhaifu, lakini udhaifu wao ni kutaka kuwanyonga nyinyi ndio muelewe. Hiyo ni nafasi moja ya kutengeneza nafasi ili iwagonge. Hauwezi ukasema kwamba mimi niko na kisu hapa. Ukionyesha mtu unataka kumuua na kisu, sasa kunyang'anya, lazima uifiche nyuma. Na hiyo mchezo yao wanacheza kama wameificha, lakini wakati utawekwa meza, Cherargei hata wewe utakuwa mtu wa kwanza wa kuambia Ruto karibu nyumbani, kwa sababu kumeumana. We pia ukiwa wa kwanza ukilia. Namba 2, ninakuja kwa senator, ni senator ama ni nani wa Kakamega?
Bwana Khalwale.
Boni Khalwale. Amechukuliwa nafasi yake imechukuliwa na huyu Wakoli, ati kwa sababu alipatikana kwa campaign akikampenia Malava, huyo mbunge mwenye walimuibia kura.
Well done serikali.
Hiyo ni haki ya wapi yenye inasema ya kwamba mtu kama anakampenia mtu lazima achukuliwe cheo yake? Tangu lini